Lakini pia tumeendelea na operesheni za vyombo vya moto barabarani ikiwemo magari, bajaji pamoja na pikipiki kwa madereva ambao wanaendelea kukiuka sheria ya usalama barabarani, ambapo kwa ujumla kupitia kikosi cha usalama barabarani na askari wengine ambao tumefanya operesheni ya pamoja, tumekamata jumla ya bajaji 446 katika msako huo. Lakini katika msako huo hizo bajaji kati ya hizo 369 zina makosa mbalimbali ya kiusalama barabarani ambayo ikiwemo leseni pamoja na ubovu. Lakini baadhi zinashughulikiwa na watu wa manispaa ambazo ni 52 kwa kukiuka masharti ya njia. Kama mnavyofahamu kuna mgogoro kati ya bajaji na daladala. Kwa hiyo hao wanakuwa wanapita maeneo ambayo hawataki kupita. Lakini pia kuna baadhi ambazo zinashughulikiwa na watu wa LATRA kwa maana ya leseni za usafirishaji ambazo ni 25. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji na msako, lakini kuna baadhi wamelipa fine wakaruhusiwa, na ambazo zimebaki hapa kwetu polisi ambazo bado tunaendelea kuzishughulikia ni 33. Lakini katika operation tumeendelea kutoa elimu ambayo ni wajibu wetu. Tunaendelea kutoa elimu, lakini pia katika mwendelezo wa msako huo tarehe 19 majira ya saa 7 maeneo ya Sabasaba kuna bajaji moja yenye namba za usajili MC 677 BZL aina ya TVS ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye hakufahamika kwa sababu katika mwendelezo wa doria dereva huyo alikimbia baada ya kusimamishwa na hakusimama. Lakini wakati askari wanaendelea na doria walipata taarifa kama dereva hiyo bodaboda ameitelekeza maeneo ya Kitanzini, lakini baada ya askari kufuatilia walikuta imefungwa na haina funguo. Lakini baadaye wananchi walitoa taarifa kwamba kuna mtu ambaye ameonekana akiwa ameumia kwenye eneo la mteremko wa Ipogoro almaarufu eneo la kisima cha Bibi. Lakini baada ya askari kufuatilia walimkuta mtu huyo kweli yuko pale na kumpeleka hospitali akiwa majeruhi. Mtu huyo alijulikana kwa majina ya Esau Hosea alias Kilawa, na kufikia asubuhi ya leo alikuwa bado chumba cha wagonjwa mahututi au ICU. Lakini kilichopo ni kwamba baadhi ya hawa wenye vyombo wanapokamata vyombo vya moto wanakimbia. Baadhi yao wanakimbia wanapoona polisi. Sasa utashangaa anakimbia nini wakati makosa wanatenda hadharani wakiwa na askari wapo. Kwa hiyo tunasema hawa wapanda pikipiki, bajaji hawatakiwi kukimbia wanapokuwa na makosa. Anatakiwa asimame, kama anakosa basi hatua ajue zitachukuliwa dhidi yake, kuna faini, kuna kwenda mahakamani. Na sisi polisi unapotukimbia maana yake ni kwamba unatukaribisha zaidi, kwa sababu hatuwezi kuamini kwamba wewe unakimbia kwa sababu ya kosa la bajaji au bodaboda. Tutaamini kwamba labda kuna uhalifu mwingine ambao unao, kwa sababu si rahisi kwa mtu ambaye amekosa barabarani akakimbia na kusababisha madhara mengine kama yaliyomkuta huyu bajaji. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi waendelee kutupa ushirikiano na hawa vyombo vya moto waendelee kutupa ushirikiano. Wanapokuwa wamekosa wasimame, wasikimbie. Maana tunasema unapotukimbia tunahisi kwamba yawezekana wewe ni mhalifu zaidi kuliko uhalifu wa barabarani. Kwa hiyo unapotukimbia sisi ni mwaliko kwamba tukufuatilie. Na unaposema kwamba tusiwakimbize, mimi naona kwamba haistahili, kwa sababu yawezekana huyu mtu ni jambazi. Huwezi kuniambia nisimkimbize kwa sababu kosa la barabarani, wanatenda makosa ya hadharani, wakati mwingine na askari wanawapita. Tunamaanisha kwamba nao waone kinachotokea, kwa sababu kuna wakati mwingine polisi wanapokamata, kuna mwingine anajitetea kwamba mimi sikuwa na kosa. Kwa wakiwa wenyewe wapo wanayaona makosa na wanakuwa ni mashahidi wazuri, kwa sababu ndio maana ya uongozi. Uongozi ni dhamana, kwa hiyo nao kwenye uongozi wao tunataka hilo liendelee. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba na wenyewe wanakuwepo kuona uhalisia wa hizo operesheni na watu wao wanawajua. Kwa sababu kuna wengine kweli kama hivyo wanatukimbia, tunawaacha, tunawatafuta baadaye. Kwa hiyo kuwepo kwao kunasaidia hata sisi kupata mafanikio mazuri kwenye hizo kazi.
Polisi mkikamata faini inakwenda serikalini kwa makosa mbalimbali. Hawa bajaji wanakamatana, faini inaenda wapi?
Akikamatwa anapelekwa kwenye chombo husika. Kama ni kosa la njia atakwenda halmashauri. Kama ni swala la makosa mengine ya kiusalama barabarani, basi faini itakwenda serikalini kupitia kwenye posti zetu ambazo tunalipisha kwenye traffic. Na vinginevyo kama kuna tatizo jingine la ziada, basi tutaangalia nani mwenye kulishughulikia. Kwa mfano kuna LATRA pia wanashughulikia mambo ya leseni za usafirishaji. Kwa kila mmoja anakwenda kwenye sehemu yake na inashughulikiwa ipasavyo.
Mjapata Lakini hamjapata malalamiko kwamba wakati mwingine wanatumia nguvu mpaka kuhatarisha usalama wa abiria?
Sasa kuna hilo sasa kwamba matumizi ya nguvu inategemea na mazingira yaliyopo. Na ndio maana nimetoa wito kwamba sasa wewe umezidisha, una abiria wanane ni kosa, alafu unakimbia na wale abiria. Hiyo ni hatari kwa wale abiria wenyewe, lakini mara nyingi tunatoa wito kwamba asikimbie baada ya kuwa amefanya kosa. Na kuna mwingine akikimbia humpati tena.
Kwa wakati mwingine mkono wa sheria inategemea na mazingira yalivyo. Kuna wengine ambao tunawafuatilia mpaka kuwakamata, lakini kuna wengine anakimbia mpaka anapotea. Sasa inategemea na mazingira yanayokuwepo kwa wakati huo.